Kya Matthieu,
In the book of Matthew,
Matthieu chapitre 9, chapter 9,
Matthew 9,
and tutaanzia pa verse 27 kumaliza mpaka pa 31.
Matthew chapter 9, 27 to 31.
Ule kuna kitabu cha Swahili atatusaidia kwa kusoma.
If you have Swahili Bible, you can help us read.
Mathayo 9,
27 to 39.
Mathayo 9 mstari wa 27 inasema hivi: Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Saba.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu, akawaambia, munaamini ya kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowaguza macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Amen.
31.
31.
Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Amen.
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 Mungu apate kubariki sauti yake.
May God bless his word.
Ni siku mzuri tena
It's a good day again.
ya tunaonana tena,
We see each other again.
paska hakuna mtu alijua tutaonana.
No one knew that we were going to see each other.
Nasikia furaha ya kuona ndugu wangu pale na yeye,
I'm happy to see my brother there again.
and nasikia furaha kuona mama na pastor.
I'm happy to see my dad again.
Last week tuliwa miss sana.
Last week we missed you a lot.
Munaona vipande vyote vya kanisa,
You know a lot of parts in the church.
kuanzia tu pale tunaingia mkanisa,
From when we come into the church, we start with praise.
tunaanza na praise. Praise ni partie ya mafaa nayo sana.
It's also important part in the church.
Hakuna partie ya mzuri kupita ingine,
There's no part that's better than the other.
paske muta ya praise mule Mungu eko natenda paka mule,
Because during praise, God is working at that time.
na pale tunaenda ku adoration.
And when you go to worship,
Adoration nayo ni partie mzuri sana,
it's also a very good part
ni Mungu atikalike paka natenda paka vile.
because God is still working at that time.
Na kama tunafika na yeye ku sauti ya Mungu, na yeye pengine bataponea paka msauti ya Mungu.
And even when we get to the Word of God, some are going to get healed through the Word of God.
Donc kama unaingia mkanisa, mapartie yote iko paka na mafaa, paske tunaifanya ni mpresence ya Mungu.
When you come to church, all the parts, they are all important because we're doing it in the presence of God.
Hakuna mtu wa nguvu,
There's no one that's stronger.
kuko paka Mungu wa nguvu anatumikisha batu bazaifu, kisha batu banakuwa ba nguvu.
There's only God that's stronger, that uses weak people, and those people become stronger.
Amen.
Amen.
Tunasoma mkitabu cha Matthieu,
We're reading in the book of Matthew, Matthew chapter 9.
Matthieu chapitre 9, tunaanzia pa verset 27 tunaendelesha mpaka pa 31.
We started at 27 and we went to 31.
Niko natafuta tusungumuze pa hii mambo iko hapa.
I want us to talk about this word that's here.
Biblia inasema Yesu anakuwa munjia.
The Bible says that Jesus was walking.
Pale kwa munjia kunakuya vipofu biwili
While he was walking, two blind men came.
binaanza kumfuata.
They started following him.
Sasa binaanza kuliuliza, vipofu bitamfuata Yesu je?
I started asking myself, how can blind people follow Jesus?
Banasema abionake hivi, na ndio binaanza kumfuata Yesu.
They say that they cannot see, but they started following Jesus.
Okay, ile mtu akiwezi kushikia
It's okay, people can hear that.
tena. Binaanza kuliuliza, mimi nasema hivi vipofu biwili abikikuye banduku, Na sasa balipatana je?
And I also started asking myself, these two blind men, they were not brothers. How did they meet?
Kipofu na kipofu banapatana wawili, banaanza kumfuata Yesu, abamuone na beko namfuata.
Blind person and blind person. They meet together and they start following Jesus. They do not see him, but they follow him.
Amen.
Amen.
Huyu kipofu
This blind person,
ni mtu ule anakuwa na ngiza mu maisha yake,
it's someone that imitates in their life.
eko naishi, atezi kutembea, mais ashina na direction, ayuwe kule konenda, mais eko naishi, atakula, atasema, mais ashiwe kule konenda.
They live, they can walk, but they don't have a direction. They don't know where they're going, but they're living. They will eat, they will talk, but they don't know where they're going.
Mais hivi vipofu hivi vile vinazobelea mpaka ngiza, vinaanza kufuata nuru, na nuru asisumbulie nabo, bobeko namfuata.
These two blind men, they're used to darkness. They start following the light, but the light, they're not talking to them. They're following him.
Biblia inasema hivi vipofu viwili hivi vinaanza kumfuata Yesu, biko namfuata kumukongo.
The Bible says these two blind men, they start following Jesus. They start following him in the back.
Yesu asisumbulie nabo, Yesu asiseme kitu.
Jesus did not talk to them. Jesus did not say anything.
Banatembea hata mrefu sana na Yesu asiseme kitu.
They keep following him for a long time with Jesus. And Jesus did not say anything.
Na Biblia inaendelea kusema banaingia munyumba.
But the Bible keeps saying they go in the house.
Pale Yesu anaingia munyumba, vipofu vinaingia vyo munyumba.
When Jesus went to the house, the blind man went in the house too.
Pale banafika ndani ya nyumba, njo Yesu anabangalia sasa, anasema munatafuta nimifanyie nini?
When they get inside the house, that's when Jesus looks at them. He says, what are you looking for me? What do you want me to do for you?
Amen.
Amen.
Utakuya huku unafuata Yesu,
You're going to be following Jesus.
unamwimbia Yesu, na Yesu aseme kitu hata kimoya.
You're singing for Jesus. But Jesus doesn't say anything.
Yesu ako mpaka kimya.
Jesus is just quiet.
Yesu ashikuangalia hata kuangalia, na eko nashikia, ashikujibu.
Jesus is not even looking at you. But he can hear you. He's not answering.
Bashikudanganye.
Let them not lie to you.
Hii njia ya uaminifu hii haina sema mpaka Yesu ataanza kusema sema.
This being holy, it doesn't mean that Jesus will keep talking.
Yesu atakuona unakuya kwake, eko mpaka na kuangalia, eko natafuta kujua kama utaweza kupersevere, kama utaweza kukankamana, kama utaweza kutembea naye, hata pana sauti, hata pana miracle, hata pana bakwambia makuta.
Jesus will see you. You're coming to him. He's just looking at you. He's wanting to know if you're going to persevere, if you're going to keep going, if you're going to keep walking with him. Even here there's no voice. Even where there's no miracles, even where they're not giving you money, Jesus is trying to see, are you going to follow him or are you not going to follow him?
Yesu anatafuta kujua eske utamfuata ube hautamfuata, eske unampenda ube unapenda miracle kwake.
Do you love him or do you love the miracles from him?
Hivi vipofu viwili vinatembea naye, abichoke.
These two blind men, they're following him. They're not tired.
Yesu anaviona na Yesu asibatunza pana.
Jesus is seeing them, but Jesus does not do anything.
Banatoka banenda, banafika munyumba.
They keep going. They get to the house.
Yesu anafika na waangalia, anasema mweye, eske muko sûr que mie tenzi kumitunza mwehe?
Jesus turned and looked at them and says, you, are you serious that me, that I can burn you?
Ile sasa balimwona mara ya kwanza, balisema sema mtoto wa Daudi.
When they saw him the first time, they said the Son of David.
Ile ilikuwa titre ya Yesu kufuatana na politiki.
That was the title of Jesus, to follow the politics.
Na ile sasa anafika munyumba, Yesu anabambia sema eske mie una jina ya I am, ile jina ile ni ile Mungu alijifungula kwa batoto ya Israeli.
But when they went into the house, Jesus told them, me, the name that I am, that name is the one God opened himself to the children of Israel when they were in Egypt.
Ile sema kwa Muegypte anapatana na Moise, anasema kule huku unaenda kwa Egypt kule, bakikwambia sema nani anakutuma, ubambia sema I am kemie.
He met with Moses. He said, where you're going to Egypt, when they tell you who sent you, you want to tell them I am. That me.
Sasa ile ni jina, ile jina ya histoire, Mesa jina ya history.
That's the name. Jesus, the name of history.
Amen.
Amen.
Banaingia munyumba, kitu kibaya kile utezi kufanya kwa mtu ule ashionake ni kubeba bichi
They go in the house. The bad thing that you're going to do for somebody that cannot see is to take a chair,
ya bichi furnitures, kubeba byo kubishange position, parce que kipofu anajua mpaka njia moya, anasema nikiingililia hapa, nikitushe huku frigo huku, nikiende huku huku njoo huku bathroom.
furniture, to take all of them and rearrange them. Because a blind man, they know just the same way. They say that if I go this way, if I touch over here, there's a fridge. If I go this way, this is where the bathroom is.
Mewe geuza vitu, beba frigo weke huku, beba bichi weke huku, kipofu atapotea, asitajua vipi kunafanyika.
But if you change things, take the fridge, put it over here, take the chairs, put over here. The blind man will get lost. They're not going to know what's going on.
Ndio vile Yesu naye kunafanya pale, kunakuya maisha yako, anakuya na kuambia sema bale bote ba politicien bandugu yako naanza kuwatumainia ke banaanza kukusaidia, anabatosha maisha
That's how Jesus is doing. When they come to our lives, they come and they tell you, all the politicians, all your brothers that you depend on, the ones that were helping you, he
Kama utamfuata ile saa bandugu wako bakusaidie.
See, if you're going to follow him, when your brothers are not helping you, if you're going to follow him, when your brothers are not helping you, that's what he told the disciples.
Kama utamfuata ile saa baba yako bakusaidie. Ndio bila naambia vipofu asema munyumba humu munaingia humu, hamjua tena kwa kumwambia, hamjua kwa kufinyangia, macho yenu haionake.
Inside this house, you don't know where to touch. You don't know where to tap. Your eyes cannot see.
Eske mtaweza kunitumainia mie?
Are you going to depend on me?
Banasema ndio tutakutumainia.
They said, yes, we're going to depend on you.
Hata busubuhi wa leo Yesu anakuambia sema unatoka kwenu ni mbali sana, unafika muinchi ya wenyewe mule wakujua hata kwa mtu moya.
Even today morning, God is telling you, you come from your house very far, to another country where they don't know anybody.
Eske utaweza kumtumainia?
Are you still going to depend on him?
Eske utaweza kumtumainia?
Are you still going to depend on him?
Utachika kutembea na Yesu ile saa aone miracle maisha yako.
Are you going to walk with him when you can't see the miracles in your life?
Yesu anaangalia kama utatembea naye ile saa aone miracle.
Jesus was looking. If you're going to walk with him, when you don't see the miracles, when in your life there's darkness, in your life things are not going well.
Ile saa maisha mwako huku mgiza, ile saa vitu vitembea maisha yako. Amen.
Amen.
Hivi vipofu viwili hivi
These two blind men,
hakuna faso hata moya ya hivi vipofu hivi vifuate Yesu tamu mrefu sana.
there's no one time for those two blind people, for them to follow Jesus for a long time.
Kama bana na mtu unaweza kuwapeleka kwa Yesu, na ule mtu ule ifo amuyue Yesu.
If they do not have someone, they can take them to Jesus. And that one person, they must know Jesus.
Unaona, kuya mwaminifu haina paka Roho Mtakatifu.
You know, being faithful, it's not just the Holy Spirit.
Hapana, Roho Mtakatifu ikubambe we.
Before the Holy Spirit gets you, there were disciples that were before you.
Kulikuwa watumishi wale wanaanzaka kumbele yako, banakuleta kwa Yesu, ifo uwatumainie.
They brought you to Jesus. You need to depend on them.
Hautasimamaka pa wewe mwenyewe.
You're not going to stand by yourself.
Shebote hapa tulisikiaka
All of us, we heard about it.
sauti ya Mungu, tulionaka batumishi beko nobiri, tulionaka bantu beko natombea.
We heard the voice of Jesus. We saw the disciples before them. We saw people praying for us.
Leo njo na sisi tunasimama.
Today now we can stand.
Tafuta kanisa ile kuku bantu wanapenda Mungu.
Find a church where there's people that love God.
Haina kila siku Yesu atakutembelea, utakankamana na sauti ya watumishi.
Not every day. Jesus is going to walk into you. You're going to try with people's voices.
Amen.
Amen.
Yesu anabeliza,
Jesus asked them,
eske muko sûr que mitatenda?
are you sure that I can do this?
Banasema yes Lord.
They say, yes, Lord.
Mimi najua shebotawa kulikuwa hata moto tunaenda kwa masomo.
I know all of us. There was a time that we went to school.
Ngoja niambie vitu vinafanyika mu masomo.
Let me tell you things that happen in school.
Ile saa unaenda unafunza, ava umalize batakupatia examen.
When you go and get taught, before you finish, they're going to give you an exam.
Siku ya examen utanawa mzuri sana, unaacha makaye yako, unaenda mu classroom, unafika unekala we moya pale, utekala we moya, mwalimu yako ataingia, anaingia na maquestion, anafika na kukaburia hayo, na asitakusumbulisha, ashitakuchekesha.
The day of the exam, you're going to shower very well. You're going to leave your books. You're going to go to a classroom. You get there and you sit by yourself. When you sit by yourself, the teacher is going to come in. They're going to come with questions. They're going to give them to you. But they're not going to talk to you. They're not going to laugh with you.
Yeye anakwambia maexamen, anaanza kutembea mule, eko naangalia vile uko na wayawaya, vile uko na waza, kama utabijua, kama utabijua, kama utalala, ila na mambo yake na yeye eko hapo.
They just give you the exam. And they start walking around. And they start looking. How you're thinking. How you're thinking. If you're going to know it, if you're not going to know it, if you're going to sleep, that's not their problem. But he's there.
Njo vile mambo ya Mungu iko.
That's the same thing with God's word.
Kama mwalimu wako asikusumbulishe, abaseme ashinako, Yesu eko na weye na eko na kuangalia pale unalialia, yeye eko paka na kuangalia.
If your teacher did not talk to you, it's not because he's not there. Jesus is with you, and he can look at you. If you're crying, he's just looking at you because he knows to talk.
Basi anajua kusema hautashindwa, wewe utaweza, wewe utaziweza.
You're not going to fail. You're going to win. You're going to win.
Hakuna mambo ile itakuwa kukuua.
There's nothing that's going to kill you when Jesus is standing there.
Ile saa Yesu ashakusimama. Yesu utatembea na Yesu wewe.
Are you going to walk with Jesus when there's no voice?
Ile saa hakuna sauti. Unafuata sauti na sauti haiseme na wewe.
You're following the voice, but the voice is not talking to you.
Unamfuata Yesu, Yesu aseme kitu hata kimoya.
You're following Jesus. Jesus is not saying anything.
Kama Yesu asiseme, bale wote watasema bana kwa kukudanganya.
If Jesus is not saying, all those that will say, they're lying to you.
Bale wote watakwambia mambo, ila mambo itakuhuisha.
Those that will tell you things, they're going to kill you.
Wewe chunga mpaka Yesu.
Just wait for Jesus.
Yesu anasema, eske utamtumainia?
Jesus says, are you going to depend on him when there's nothing that you're looking for?
Ile saa hapana kitu kile unatafuta. Eske utasema yes Lord?
Are you going to say yes, Lord?
Ile saa uko na malari munyumba mwako.
When you're sick in your family, are you going to say, Jesus, I will follow you?
Eske utasema Yesu mimi nitakufuata? Ile saa na makazi bakupatie.
When the job you're not getting, are you going to say yes, Lord?
Eske wewe utasema yes Lord? Ile saa ndugu yako bako nakufa.
When your brothers are dying, are you going to say yes, Lord?
Eske wewe utasema yes Lord? Ile saa vitu vya njeke.
When things are not going well, the Bible says the blind people followed Jesus.
Biblia inasema vipofu vilimfuata. Vilimfuata tangu mrefu.
They followed for a long time.
Yesu alijua mambo yao.
Jesus knew their things.
Na Yesu asikusema hata kitu kimoja.
Jesus did not say anything.
Yesu alikuwa kuangalia kama aba bantu aba nikiwabariki Mu presence yangu.
Jesus was looking. If these people, if I bless Are they going to stay in my presence?
Upenda kwa nafuata tu vile viko mu mkono na walipende mie mu maisha yao.
Maybe you're just following what's in the hand, but do they love me in their heart?
Vipofu vilimfuata Yesu.
The blind people follow Jesus.
Mu maisha umu ifo kutangalia rafiki kani unatembea naye.
In this life, you need to look which friend you're walking with.
Unaona mamambo ile tukunayo, mifano yetu hatuwezi kuijua, na tukunaenda kuijua kurafiki una chakula.
You know the things that we have. For example, we cannot know, but we're going to know it through the friend that you have.
Kama unaangalia mtu unampenda sana na yeye anakupenda sana na mnatembea hata mrefu, mko na caractère moya, utaona mwizi na mwizi batakuwa marafiki.
If you're looking at somebody, you love them so much, and they love you so much, and you walk for a long time, you have the same character. You're going to see a thief and another thief, their friend.
Utaona homosexual na mwingine batakuwa marafiki.
You're going to see a homosexual and another homosexual, their friend.
Utaona lesbian na mwingine batakuwa marafiki.
You're going to see a lesbian and another one, their friends.
Maesprit na maesprit inakukutana naka, huyu kipofu huyu na huyu kipofu huyu banapatana pamoja, banaanza kufuata Yesu.
The spirits are going to come close to each other. This blind person and this other blind person, they came together. They start following Jesus.
Balikuwa na mambo moya, banaanza kuwaza mambo moya.
They had the same thing. They were thinking the same thing.
Biblia inasema babantu kutembea ilifo banasikilizanaka, tunasikilizana mawazo, tunasikilizana macomportement.
The Bible says for people to walk, they need to listen to each other. Listen to their minds. They need to be the same way.
Angalia barafiki, apre kuangalia barafiki, apre kuangalia barafiki, kuya na courage, kuya na courage, ushanguke mu mambo ya mubaya ile siku inaonekana mzuri.
Look at the friends before looking at friends. Be courageous. Be courageous. Don't fall into things. Bad things when they look like good things.
Munaona hii tantu unaishi kushakuwa business moya mzuri sana, business ya baprofeti.
You know, during this time that we're living, there's a very big business. Business of prophets.
Kama unaanguka mwile piège ile, au utatoka mo facilement.
If you follow in that business, you're not going to be able to come out of it.
Kama Mungu ashiyasema, hapana kuforcer bantu baseme, bantu batakudanganya mujina la Yesu.
If God did not say, don't force people to say. People are going to lie to you. In the name of Jesus, when they're lying, Jesus did not say anything.
Ile sana unadanganya, Yesu asiseme kitu, Yesu asibaue, Yesu asibafokee, ni mambo yako wewe.
Jesus did not kill them. Jesus did not get angry at them. It's your thing.
Eske utaweza kumfuata?
Are you going to follow him when they're not saying anything?
Ile saa abasema hata kitu kimoja, ile saa hakuna hata parole moya yako wewe.
When there's no word for you.
Hii juma unakuwa kwa kanisa, unamwimbia Mungu, unamsifu Mungu, hata anasema hata asiseme, ile juma utakuya tena.
This Sunday you come to church, you sing to God, you praise God. He doesn't say anything. The next Sunday you come again.
Yesu unakuangalia, eko naangalia vile unakomea, siku moja atakusemea maisha yako, na ye kama anasema hakuna mwingine atasema.
Jesus is looking at you. He's looking at how you're growing. One day he's going to say in your life. And when he says, nobody can say no.
Amen.
Amen.
Banasema ndio utaweza kutenda.
They say, yes, he can do it.
Na Biblia inasema Mungu alibagusa.
The Bible says God touched them.
Pale Yesu alibagusa,
When Jesus touched them, they started seeing.
banaona, anabambia kitu kimoja.
He told them one thing.
Asema hapa si munaona hapa, mushende kuambia batu ke mie njo mine mitunza.
Now that you can see, do not go tell people what that I healed you.
Amen.
Amen.
Anasema pale munaenda mwe, mushambie batu.
Where you're going, do not tell people.
Mais bale batu pale barenda abakuheshimia sauti ya Mungu,
And where they went, they did not respect the word of God.
barenda banaambia bantu bote.
They went and told everybody.
Kama ni kuweka pa social media, bareka pa social media, bareka pa ma Facebook pote pale.
If it's on social media, they posted it everywhere. They put it on Facebook.
Mais Yesu aliwaambia sema mshambie mtu.
But Jesus told them, do not tell anybody.
Na kitu kizuri cha kusema nini?
But the good thing is this, even those that did not hear Jesus, they also got the miracle.
Hata pale bakumshikia Yesu, miracle baliipata. Miracle bakuinyang'anye tena.
They did not take the miracle away.
Hata wewe pale wewe wiko, kuko vitu mingi sana Mungu ashakutuambia, msifanye hiki, msiende huku, msichambule huyu.
Even you where you're seated, there are so many things God has told us. Do not do this. Do not go here. Do not expose this person.
Mais atushiki yake.
But we do not listen.
Hata vile tunafanyaka mubunene bwa Mungu eko paka naturumia, miracle eko paka nakuya malgré position yetu.
Even what we do in the bigness of God, He still blessing us. The miracles are still coming in your position.
Yesu kunafia kujua utaweza kumtumainia ile saa hakuna kitu unaona, ile saa hakuna kitu unaona, ile saa abakulake kitu.
Jesus is wanting to know, are you going to depend on him when you can't see anything? When you can't see anything? When you can't eat anything?
Mtu courage yake hiyo unatoka kuma intérêt la tapata,
A person, their courage, it comes for the interest that they get.
anaangalia sema muile kanisa mule, ah, batilipacha gari fani ende kule kuma magari kule, utaenda kukutana na batu, maisha ya batu leo batakupigia mikono, kesho batakusema.
They look that in that church, they're not going to give me a car. Let me go to where there's cars. You're going to go meet people. People's life, they're going to clap for you today. Tomorrow they're going to talk about you.
Tafuta Mungu, pambane naye.
Find God and hold on to him.
Juu Mungu ashina wa kuambia mambo yako we.
Because God does not tell anybody your thing.
Mungu ashina kusema sema.
God is not going to talk about you.
Mungu yeye ni baba yako we.
He's your He knows you and he loves you.
Anakujua na anakupenda. Alors il faut kuwa na courage ya kumfuata hata pana shisumbulie na wewe.
You have to have courage to follow him. Even when he's not talking to you.
Hata pana shiseme kitu hata na wewe.
Even when he's not saying anything.
Pale utasema yes.
When you say yes,
Balisema yes.
they say yes.
Mungu alibagusa.
God touched them.
Na wewe kama unasema yes, Mungu atagusa hata watoto yako.
And you, if you say yes, God is going to touch even your children.
Mungu atagusa pafashi pale pako malari.
God is going to touch where there is sickness.
Mungu atagusa mfamia yako.
God is going to touch your family.
Vile vyote viendekake.
Those that are not working, because you agreed to follow him.
Njua unechika kumfuata. Mungu atabagusa. Na maisha yako wewe haitakuya maisha moya moya.
Jesus is going to follow them. And your life, it's not going to be the same.
Itakuya maisha ya gloire ku gloire.
It's going to be a life of glory to glory.
Itakuwa maisha ya kusifu Mungu.
It's going to be a life of praising God.
Amen.
Amen.
Mungu amebariki.
May